Mr. Speaker, ODM kama ni kuisha iliisha kitambo. Mimi kwa majina naitwa Mukaria John. I am the senior most politician in this parliament. Senior most politician in this parliament. Na Mr. Speaker, ile kitu unafanya kibaya ni kutoa mapasta kanisani, unawaleta bungeni kuja kudiscuss issue za kisiasa, na ilihali ni mapasta. Hayo ni makosa makubwa. Wacha pasta awe kanisani, atuombee, tumpelekee sadaka, akule, anone, awachane na mambo ya siasa. Mr. Speaker, mambo ya ODM mimi niliwaambia hapa na nikasema bila kuogopa mtu yoyote ya kwamba wakati Raila Amolo Odinga ameitwa usiku saa 8 akakimbia kwa serikali kwa William Ruto State House saa 8 na panjama ya kulala, akaenda akapewa position usiku, position 4. Niliwaambia kutoka siku hiyo ndio ODM iliisha, sababu vile wananchi wa Kenya walikuwa wanatumaini ya kwamba ODM ni chama ambao kingelikuwa imara, haikuwa hivyo Mheshimiwa Spika. Hii ODM ikiongozwa na Raila Amolo Odinga wameingia kwa serikali nne Kenya hii, na hakuna serikali Raila Amolo Odinga na ODM yake amewahi kuingia patoke pazuri. Akiingia aliingia kwa KANU akatoka na maini ya KANU, akaingia kwa Kibaki akaleta nusu mkate, serikali ikavurugika, ikawa hata hakuna kazi inaweza fanyika Kenya hii. Ameingia kwa Uhuru, amevuruga Uhuru kona right kwa pavement mpaka ikawa Uhuru hawezi kufanya kazi, na baadaye Uhuru akatuambia serikali yake inaibiwa bilioni 2 kila siku na wako na baba. Mr. Speaker, hii ya William Samoei Ruto, Raila Amolo Odinga walikuwa na muungano na Uhuru Kenyatta ikiitwa muungano wa Azimio. Sasa mimi nikashindwa wataazimia mpaka saa ngapi? Raila akawaacha kwa roundabout, yeye ndiye alikuwa anapeleka gari akawaacha, akaweka handbrake kwa roundabout, akashuka akakimbia kwa serikali. Uhuru, Kalonzo na hao wengine walikuwa kwa Azimio wakabaki wakihangaika nje ya serikali. Baba yeye ameingia akaanza kula mnovu. Hiyo hiyo wakati vijana wetu ambao ni GNC waliandamana kuleta sanity in this country, lakini Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alienda akaingia kwa serikali, hata vijana kabla hawajazikwa, yeye yuko kule anagawa mamlaka. Oh, nipe finance. Oh, nipe hii ya energy. Oh, nipe hii ya madini. Na mimi akaulizwa kwa nini umeenda pande hiyo? Akasema mimi sikuenda. Mimi sikuenda. Nimeomba mafundi wa kutengeneza serikali ya William Ruto. Sasa mimi nikashindwa, hawa watu walioleta hapa, hawa ni mafundi kweli Kenya hii? Oparanya alituambia tusilipe Hustler Fund. Juzi anapigwa picha anasema nilisema wakati ule nikiwa nje, lakini sasa hii lipeni. Hatulipi ngo. Badi akiwa bungeni alisema ya kwamba we reject the finance bill in totality, lakini juzi alipoingia katika ofisi ya finance anasema atalegeza hiyo finance bill na mlango wa nyuma ati ni mzuri sana. What kind of mafundi ndiye hawa sasa? Maneno gani? Mr. Speaker, ODM kama ni kuisha iliisha kitambo, sababu imebaki kama pasa Na pasa katika kanisa yake ako na watu wa vyama vingi, sio wa ODM peke yake. Kwa hivyo mimi nasema ODM imeisha, na hii ndio wacha baba aende kule aanguke. Akirudi hapa ndio utajua ODM hakuna.
Matulo kweli, nimesikia wengi sana wanatapatapa na wanasema ati sijui nini nini, sijui kimekufa ama bado hiko. Mr. Speaker, ukweli ni kuwa ODM kaputi, hakuna tena ODM. Na ndio jua ni kaputi, tungoje hapo 2027 tuangalie kama wafuasi ambao wamewahi kukuwa na wao atakuwa na wao tena. Mr. Speaker, na uzuri ni kuwa waliokuwa wafuasi wa ODM wengi sana, marafiki zangu, leo hii wanakubaliana na kuunga mkono 2027 rais atakaye komboa nchi ya Kenya, the former vice president of Kenya, yaani Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka. Hawa ndugu zangu wako tayari kumuunga. Nyinyi ambao mnataka kubaki ODM, nataka kuwaambia chenu kimotoni. Nambari kubwa saa hii iko kwa Kalonzo, ambaye ndiye mtu ambaye anaenda kuunda serikali ambayo haina cha mkate nusu, haina cha njoo tuongee, haina cha ati na kupatia masenari. Kwa sababu already yeye ni masenari, ni mtu msomi, anaelewa. Na nikiwagusia kidogo, Mr. Speaker, nikiweza kufafanua na zaidi, elimu iliyokuwa ya bure ambayo tulipewa na Kibaki, alikuwa ni Kibaki, Kalonzo akiwa ndani, na ndio walichora ile kitu. Na hivi sasa hivi tunaongea hakuna tena elimu ya bure, ila kwa kuwa huyu Damandi alikuwa mmoja katika hiyo ofisi ya kuunda hiyo kitu, nina hakika akikuwa rais wa nchi ya Kenya mambo yatakuwa shwari. So wale ambao mko nje, kabla tujajipanga na kufunga ofisi ya Wiper, tunaomba mkaribie na muingie ndani, mchukue nafasi mapema kabla ya dirisha tujafunga.